Haina mchecheto, navumilia mateso, najua nitapata kesho. Inadakwa inachuma leo nitunga kesho kesho. Sasa kesho kwa watu wangu wa ghetto, mambo kigeto ghetto ghetto, haina mchecheto, navumilia mateso, najua nitapata kesho. Inadakwa inachuma leo nitunga kesho kesho. Sasa kesho kwa watu wangu wa ghetto, mambo kigeto ghetto ghetto, leo nitunga kesho kesho. Sasa kesho kwa watu wangu wa ghetto, mambo kigeto ghetto ghetto, haina mchecheto, na familia mateso, najua nitapata kesho. Inadakwa inachuma leo nitunga kesho kesho. Sasa kesho.
Profesa Jay, utaniangalia huko.
Yo.
Karibu sana Goma.
Asante sana watu wa Goma, watu wazuri sana. Thank you very much. Nimefurahi sana kuwa hapa.
Tunashukuru kutupatia na kuongea na Global Television ya huko Tanzania. Tuomba tuzungumuze na wewe. Umefika Goma tangu jana, sijui unafika Goma unakuja fanya nini?
Nakuja Goma kwa ajili ya tamasha kubwa sana la amani. Watu wote wanataka amani duniani. Hii ni Amani Festival inafanyika hapa tarehe 16 kuanzia tarehe 13 mpaka 16. So ndio maana Profesa Jay nimekuja jana tarehe 12 ili niendelee na rehearsal kama hivi, lakini tarehe 16 ndio nakwenda kuperform kwenye tamasha kubwa sana la amani Afrika.
Tunaiona ni tamasha ambayo wanaandamana kupitia amani. Sijui unakuja na ujumbe gani ya amani, unakuja unabebea Wakongomani?
Kitu tunachokitaka kwamba Kongo itakapokuwa salama, Afrika inakuwa salama, Tanzania inapokuwa salama, Kenya inapokuwa salama, Uganda inapokuwa salama, hata sisi wote tunakuwa salama. Afrika inapokuwa salama, dunia inakuwa salama. So tunataka tuambie watu wote, mwenye jukumu la kuchukua amani ya duniani ni sisi wote, kila mmoja wetu kwa nafasi yake. Mimi kama Profesa Jay, kama mbunge, lakini kama mwanamuziki wa hip hop, nadhani ni nafasi yangu kuchangia kidogo, kuongea na watu wa Kongo, kuongea na watu wa dunia na watu wa aina mbalimbali kutoka sehemu tofauti, kwamba ni jukumu letu sisi wote kama wananchi, kama dunia, kama wasanii, kama watu wote tunaoishi duniani, tunaitakia mema dunia. Lazima tuitengeneze dunia. Jukumu letu sisi kufanya dunia iwe sehemu salama ya kuishi.
Sasa unaisema uko mwanabunge, mwanamuziki. Sasa kuna nchi fulani wakizungumuza Goma, wakisema Goma, wanaona picha hiyo ya vita, magonjwa kama Ebola. Sijui kitu gani wewe kinakusukuma ili ukuje Goma kuimba na watu ya Goma.
Kitu kikubwa ni kwamba, cha kwanza ni kwamba tunataka tuiambie dunia kwamba Goma iko salama. Goma iko salama na Goma hiyo Ebola na vitu vingine havipo. Ndio maana sisi tuko hapa tunafanya mazoezi, tunachanganyika. Tuna message kubwa kwa dunia, watambue kwamba vile vitu wanavyovisikia huko kwenye television, kwenye radio sio sawa. Sisi tupo hapa, mimi nimetoka Tanzania, nimekuja hapa, nimekuta Goma iko salama, nimepokelewa vizuri kama mfalme. Watu wote wamependa na wamependa timu yangu yote tumetoka nayo Tanzania, kila mmoja is happy. Hakuna mtu alikuwa na wasiwasi na kuhusu hiyo jambo la Ebola au jambo la vita au vitu vingine. Tuko hapa, tuko salama, na niwakaribishe watu wote hata ambao wako Tanzania, wako sehemu nyingine ya dunia, waje Goma kwenye tamasha hili la Amani Festival. Ni tamasha kubwa, ili waje kujumuika na kujionea wenyewe uzuri wa Goma. Goma ni nzuri sana na ina amani na watu wake ni wazuri sana. Kwa hiyo kila mmoja akaribia kwenye Amani Festival ili tuweze kujumuika wote kuililia na kuipigania na kukumbushana kuhusu ubora wa amani ya Tanzania, ya amani ya Afrika.
Sasa kama sio siri, tunajua una nyimbo nyingi, kuna nyimbo ambapo Wakongomani wanafurahia, kuna nyimbo zingine zimepenya huko Kongo. Sijui kuna kwenye playlist ya kwako ni nyimbo gani unatarajia kuimba?
Yaani umeniona hapa niko na bong, na band inaitwa Vision Band, ni watu wanapiga muziki mpaka utazani umeweka CD. So heshima sana kwa Vision Band, wamefanya muziki mzuri. Tuna nyimbo zaidi ya 30 ambazo tutaperform. Najua Kongo wanamjua muziki wao, lakini pia napenda kutambulisha muziki mwingine mzuri kwa ajili ya watu wa Kongo. Watu wategemee muziki mzuri sana. Nitaperform kwa saa 1 na dakika 10. Live performance with the band ambao ni Vision Band, na watu wanapiga muziki mzuri sana ambao watu wengi hawatataka kukosa kuja kuniona Profesa Jay. Nimeandalia package nzima kwa ajili, ni mara yangu ya kwanza kuja Kongo, lazima niwape kile kitu ambacho wanakitaka. Na waamini kabisa siku wanakuja tarehe 16 pale College Mwanga watapata kile kitu ambacho hawajategemea kukipata kutoka kwa Profesa Jay.
Sasa Profesa Jay akosa swali la mwisho. Tunajua Kongo ina wasanii wakuu. Tunaona hata sijui kama unatarajia kuimba hata kufanya kolabo hata na msanii mmoja wa Kongo. Tunajua, tunaona kama ukijana INNOS B ameimba hata na mwingine msanii wa huko Tanzania, Diamond. Sijui kama una hiyo project kuimba na huyo hata msanii mmoja wa Goma.
Hapana, lakini bado tuko na management ambayo inashughulikia jambo hilo. Nimefurahi sana kwenye hili tamasha la Amani Festival, tuko na wasanii wengi ambao nawafahamu. Namfahamu Mbilia Bel kama malkia wa muziki Afrika.
Ya, naye atakuwepo, lakini pia INNOS B yuko. Nimefanya kazi na mtu mmoja anatoka Senegal anaitwa Didi Award. Nimeshafanya naye kazi sana, yeye anajua tulikutana huko Nairobi wakati huo kwa sababu ya matamasha kama ya kutaka amani. Kwa tuko kwenye mipango, kuna wasanii wengi wameonyesha nia ya kufanya kazi na mimi, na mimi pia natamani kufanya nao kazi. Itategemea na time ambayo tunayo. Kama hivyo unaona tuko kwenye rehearsal na kuna time, lakini bado nina room kubwa. Sio tu kuimba nao wimbo kurekodi, hapana, hata kwenye performance yangu nataka niweke package ambayo tutashirikiana na wasanii wa huku kama watakuwa tayari na vitu kama hivyo. So ni kitu yetu, ni jukumu letu kuunganisha muziki wa Afrika wote pamoja. So naamini tutapata nafasi ya kufanya muziki na wasanii wakubwa wa Kongo.
Tuongelee kidogo kwa wewe kama msanii, umeona hiyo kolabo INNOS B ameimba na Diamond. Kwako umeona hiyo ngoma, kwani ni ngoma imetembea, imepenya fasi dunia yote. Kwako maoni yako ni nini?
Ni wimbo mzuri, ni wimbo mzuri na umefanya vizuri, na nimeangalia hata kwenye YouTube nadhani umefika zaidi ya viewers milioni 60. Kwa viewers milioni 60 kwa Afrika ni rekodi kubwa. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa INNOS B. Sikumjua muda mrefu, lakini nimemjua kupitia ile Yope. I like the way anavyocheza na vitu vingine kama hivyo, na ile timu yake yote, squad yake anavyocheza ni kitu kikubwa sana. Natamani kufanya vitu vingi na kufikiria vitu kama hivyo, lakini big up kwa Enos, big up kwa Mbilia Bel, amekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu. I love that. Na napenda muziki wa Congo kwa muda mrefu, kina FALLY, kina Koffi Olomide, kina Werrason na watu. Nasikiliza muziki wa Congo. Kwa hiyo nadhani hii ni nafasi kwangu kuweza kupata link ya kuwasiliana na wasanii wengi zaidi.
Asante sana kwenye exclusive kwenye Global TV. Asante sana Professor Jay.
Thank you very much. Asante Global TV, one love, and you know that we represent Tanzania. Au sio? Amani sana, amani kwa watu wa Congo, Goma na watu wengine, nawapenda sana. I see you.
Nikumbatie tufe tukiwa wawili, ushangae tukigombana tu wanafurahi, na tukiwa pamoja na shida kutusabai. Walishakuja kwangu kunipa habari zako, nikawatoa mbio kulinda heshima yako. Wangu wamenishia
Amene. Nataka uwe na mimi. Watu wenye fitina wanaleta majungu, au utafanya kule. Nyie mbona hizi zote mmeacha? Makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi tafadhali. Eyo Goma, piga makofi. Fisherman, piga makofi. Amani Festival, piga makofi. Na mama, piga makofi tafadhali. Eyo Goma, piga makofi. Amani Festival, piga makofi. Fisherman, piga makofi. Na mama, piga makofi tafadhali. Nikumbatie tufe tukiwa wawili, ushangae tukigombana tu wanafurahi, na tukiwa pamoja na shida kutusabai. Walishakuja kwangu kunipa habari zako, nikawatoa mbio kulinda heshima yako. Wangu wameni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, Rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.